Hii ubadilisho ya dunia ili ifanyike, ifo sie wote duniani tutumike kitu kimoja, eh? Ili watu wote watumike kazi moja duniani ni kwenye mutu hana kwake na vyake. Kwenye umefika bako unatumika, umetumika, simekuwa bure na utakula bure, utavala bure, vile vyenye unahitaji wengine utavipata bure. Serikali itakuwa mule. Hii ni hii serikali yenu itatumika mwa ubadilisho ya dunia. Migi sitatumika, kila mtu atazisafisha akili yake na roho yake. Unaosema hakuna mtu mwenye anakujua, eh? Mungu anapana uwezo ili mwenzaka kujua, na akikujua amekutunza, amekupa chenye unataka. Njala amejua kama kuna njala amekupa uwezo yote ya Mungu kwa mwanadamu, na mwanadamu njo mwenye atageuza dunia kutoka ndani shida. We kama kuko vyenye unaamini, tunajua bile vyote vitakia kuwa bure kwako ukipenda ufuate mabadiliko ya dunia. Mimi najua leta zote za dunia sitanielewa, banapambana ili batoshe shida za dunia, walishakosa solution. Solution mimi nabaletea kado yenu, kwa sababu munapambana ili sie tupate amani. Njia ya kivita ile ni mwanzo ya kutufundisha muone na sie mtusaidie kutafuta amani. Sie tunapata amani mkiachilia vile vyenu, tumepata amani, na hiyo amani itaweza kuondoa vile vyote munakataza watu wanakatana, hiyo vimanyumba vya mubako barabara, hivyo buchafu buchafu, bale batu batabiondoa bila kusema. Mimi najua le population zinu zinabaogopa serikali ya dunia. Serikali ya dunia kisha badilika. Kwa hiyo mtazamo ya dunia kuwa hainamo shida, hainamo makuta, mtu anakuwa kena vyake. Aba toto yenu wa population batajenga hizi manyumba bure na mkuwapatia kitu, na hiyo kutumika wana baogopa, mutakamata silaha zenu muingie katikati ya population, na vita yote itafanyika katikati ya population. Ni kusema basoda bote bote banye bako mu vita bali bote mubakusanye mubalete katikati ya population, tuingie kazini ya vita mupya, na hiyo vita mupya itakuwa muko nabeba makosa ya watu. Kosa inakataza zambi kuwa. Ukikamata mutu mukosa, zambi haitakuwa. Tutabaonesha wenye mutafunga upya. Maki ni kusema mutafunga watu wengi na mufungule wengi. Wakiweza jisambia munabafungula. Maki roho zenu ni kufunga na kufungula, haitakuwa kufunga na makamba na kupiga na kufungia watu mbali, kwa sababu hamutakuwa mko nafunga watu kwa kipesa na kufunga watu kwa kuiba, kwa sababu wizi itakuishaisha. Wale wafungwa wote mutawafungula, muingie mu vita mupya, na hiyo vita mupya itashinda wa serikali wengi wenu, kwa sababu mujiulize kwenye makuti imetoshwa mudunia na mtu ana kwake na vyake, vita iko tofauti na hii yenu. Vita niko nabambia sio kupambana nyinyi kwa nyinyi, ni vita ya kutwala wenye hawawezi makazi duniani, wenye wako nafanya vitu na utaratibu, kwa sababu tutakuwa tuko ku objectif moya ya dunia nzima ya kujenga dunia iwe paradiso na iwe mo manyumba za mzuri tu, na ugomvi itoke ndani ya watu, kwa sababu kenye kinaleta ugomvi budongo, makuta, mtu kukuwa na kwake na vyake, vile tutakuwa tumeviondoa. Hiyo dunia itakia kuwa ya amani na furaha kwa kila mtu, muroho ya mtu. Tutakuwa tuko natengeneza pale roho ya mtu ijisafishe, kwa sababu roho ya mtu inajaa chuki kwa sababu ya pesa, mtu kukuwa na kwake na vyake, kugusa kwa ya mtu vya vile, ule butakuwa bumekwisha. Ifale ili muzale batoto wa mzuri duniani, bazungu na weusi batazichanga zile malugha zote, tutajua gisi zitakia tokamo lugha moja dunia nzima. Italomba Vikamate muda mrefu. Wakati ndakuwa siku wenye watabakia wataendesha hiyo kitu. Ni sagisi wa vita anaenda pambana vita na kufa, anaachia wenzake wako naipambana. Make tutatengeneza dunia itakuwa mzuri kuhusu sisi watu. Msijiulize kwamba mimi ndio nakia badilisha dunia, hapana. Weye na mie tukiungana tukitengeneza hiyo mfumo tumebadilisha nini dunia. Macheni sone kama mimi ndio nakija badilisha hii dunia. Mwanadamu mmoja hawezi weza badilisha dunia. Dunia inabadilika tukiungana mkono moja, tumetengeneza dunia kwa paradiso. Kama Biblia inabambia kwamba kuna watu wa zamani walijenga munara ili wafikie kumawingu waone huyo Mungu. Sisi hatutatengeneza hiyo mfumo ya kuzirundika fasi ma tujenge munara. Hapana, tutajenga munara ya kusafisha dunia tukitoa moshida. Mungu akituona tunapambana, hiyo nguvu zake njo zitatumika kukuya saidia hao watu. Njo sisi tutakuwa tumeingia mfumo ya kubadilisha dunia. Ni mema kumie na weye na ule. Nasikia haiko kujenga munara ili tutapambane na Mungu. Na munajua hii munara hiyo munara wa zamani walijenga kanye munaendesha kwa makanisa ni kitu kimoja. Munara ya Babeli na hii munara ya makanisa ni kitu kimoja, ni kutafuta Mungu. Na objective yao ilikuwa kutafuta Mungu, na ndio maana tatizo ziliwafikia ndani ya hii dunia. Lakini tukiweza sisi kusema si hatupendi kutafuta Mungu na hatupendi kuomba, tunataka fanya bitu ya mema kumie na weye. Mema imepatikana kwenye nimekupa vya bure na unanipa vya, na sio kukupa, ni kwenda vitwala mshambo kivitia pale mwenzako kamate, ni kutengeneza nguo mwenzako kamate, inakuwa kutumika ili mwingine aishi juu ya mwingine. Tunaishi juu ulilamuka ukaenda mkazi na ula naishi juu mwingine alilamuka kaenda mkazi. Chakula likula hayo bangapi baligusa kuji kufikia nguo ni vile, kila kitu ni vile. Ile njo famie mimi naona. Tukiweza kutananisha hiyo vitu tumeishi mzuri bila ugomvi na bila shida yoyote. Munielewe, tubadilishe dunia.